Kuna eneo pia lingine ambalo sitaki kulitaja hapa, nalo lina Tanzanite nyingine nyingi zaidi. Nalo katika siku za zijazo nalo tutaliwekea ukuta. Kila palipo na mali zungushia, ili kusudi mali hizi ziwanufaishe Watanzania. Hata kama itafika siku nyingine kwamba Kilimanjaro nayo tunahitaji kuizungushia, tunauzungushia mlima Kilimanjaro ukuta, ili watu waelewe kabisa kwamba mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Kama itafika hivyo, ninataka rasilimali za Watanzania zibaki kwa Watanzania. Na ndugu zangu wa Simanjiro na wachimbaji wadogo wadogo, nataka niwahakikishie wala msiwe na wasiwasi. Ninajua Tanzanite ndiyo inawapa ajira, ndio inatunza familia zenu, ndio mnaishi kwa ajili ya hii Tanzanite. Tutawajengea mazingira ili kusudi muweze kufaidika na Tanzanite vizuri zaidi. Na hili nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzanite hii mnatoa ajira. Mheshimiwa Waziri ameeleza ilikuwa imetoa ajira kule India watu 30,000. Sina uhakika kama waliopata ajira hapa Simanjiro wamefaidika kama wale waliopata ajira kule. Ninyi mmekuwa wa kuingia kwenye mashimo, mnaitwa nyoka. Wakishatoka kule mnadhulumiana. Watu wamekuwa wakiteseka mle. Tunataka tuweke utaratibu mzuri, na utaratibu tutakaouweka Watanzania wote wafaidike. Pasiwe kwamba hili ni eneo langu tu la Tanzanite 1, hili ni eneo la nini nini. Maeneo yote ni ya Tanzania ya Magufuli.